Na wale wote ambao wamepata kitu kinaitwa UTI sugu, hao ndio tunaowataka sana, kwa sababu ukweli halisi hamna UTI sugu.
Ndiyo.
Usugu ni kutokana na wewe kushindwa kufuata taratibu na kanuni.
Mm.
Kuna mambo mawili nataka nizungumze ya muhimu sana hapa katika hili eneo la UTI.
Ndiyo.
Kuna kufundishwa na kuelekezwa.
Wow.
Nyumbani, hospitalini utaelekezwa, shuleni unafundishwa. Sasa wengi wamekosa maelekezo na kufundishwa.
Mm.
Naposema kufundishwa ni kufundishwa upate kujua ni jinsi gani unaweza ukatumia mfumo wa kitu fulani, kama ni maisha, kama ni elimu, kama ni ujuzi, alafu ukaweza kuuendesha.
Ndiyo.
Hilo ni la kwanza.
Mm.
Lakini kuelekezwa panakuwa ni rahisi sana. Tunasema ni simple and clear. Nini ufanye na nini usifanye. Sasa hii UTI asilimia kubwa ya watu wameshindwa kuiepuka kwa kukosa haya mambo mawili, kufundishwa na kuelekezwa kabla ya dawa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Naomba nisisitize, elimu ni muhimu kabla ya dawa.
Ndiyo. Dawa.
Nirejee nyuma kidogo. Kuna ugonjwa fulani miaka 2020 ilitokea.
Mm.
Ugonjwa ule asilimia kubwa ulikuwa huna tiba. Watu walifundishwa jinsi ya kuwa wasafi. Nafikiri mnakumbuka.
Sio COVID-19.
Ndio hiyo hiyo nilitaka muende huko.
Mm. Uviko 19.
Na je, watu walipozingatia ile maelekezo na ile elimu, tuliepuka tu kuepuka?
Tuliepuka.
Tuliepuka.
Yaani tuliepuka mpaka tukaepuka tena.
Kwa hiyo tunaona kwamba elimu na maelekezo ni ya muhimu sana.
Mm.
Kwa hiyo Azon Home Solution tumekazia kabisa kwamba UTI kwa research tuliyofanya zaidi ya miaka 3 sasa, na tumeprove sio kwa mtu mmoja na sio kwa watu wawili, UTI inaondoka kabisa na wewe unabaki salama, nyumba yako inabaki salama, ofisi yako inabaki salama, na popote ulipo ni wewe kufuata maelekezo ambayo tutakupa, na hali kadhalika kupata elimu ambayo tunaitoa na dawa ambazo zina sifa za kimataifa ambazo utaondoa kabisa kitu kinaitwa UTI na utasahau.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Unajua kati ya magonjwa ambayo ni maarufu sana Tanzania hapa, tukiachana na malaria na HIV au kuhara nini, kuhara damu wanaita au magonjwa ya tumbo. Mgonjwa mwingine maarufu ni huwa UTI. Jamani, kuna asiyejua UTI?
Iko kwenye top 5. Hamna asiyejua.
Yaani upo kwenye top 5 ya magonjwa mashuhuri duniani kote.
Na sio kwa Tanzania tu, duniani watu zaidi ya milioni 8 wanasumbuliwa na huu ugonjwa.
Watu zaidi ya milioni 8.
Milioni 8.
I say.
Hakuna mkoa utakwenda uache kusikia hili tatizo. Na Arusha ndio inaongoza kwa research yetu.
Haiwezekani.
Na ndio nakueleza kwa UTI.
Kwa UTI wanawake na wanaume au wanawake zaidi?
Asilimia kubwa wanawake.
Wanawake.
Yes.
Afu hii kitu ya wanawake tutakuja tu tuipe nafasi.
Tena kubwa.
Kwamba kwa nini sisi
Na kama wamama wananisikiliza popote walipo, hawa ndio watu muhimu sana kufundishwa waweze kujua, kwa sababu hao ndio wanaosimamia nyumba. Kwa hiyo hawa wakiweza kupata hii elimu, unajua ukimuelimisha mwanamke familia yes.
umeelimisha jamii Kwa nini?
Kwa hiyo
Kwani UTI inahusiana vipi na nyumbani?
kwa sababu asilimia kubwa sana UTI inapatikana katika choo.
Kwa kifupi.
Zile bakteria wanapatikana katika vyoo kwa asilimia kubwa. Kuna mambo kama matatu au manne, tukianzia na hiyo ya chooni, alafu kuna nguo na kuna ulaji mbaya. Kwa sababu yes, hasa vinywaji.
Nguo?
Na hata ukitaka mimi naweza kuna nguo ambazo ukizitumia automatically zina hilo tatizo.
Nguo kivyasha jamani.
Na tumefanya research na hata kuna kampuni moja inasambaza vitu kwa kupitia mtandao. Sipendi nitaje kwa jina, lakini tulipofanya research tuligundua.
Sawa, tusihitaji tafadhali.
Na hata ukiniambia kesho nikuletee ile nguo ambayo tuliagiza kupitia wao na tukagundua hilo tatizo tunayo.
Kwa hiyo ni mashati na suruali, magauni.
Kwa inakuwa na bakteria
Na ndio maana nikasema kwamba ni muhimu sana watu wapate elimu ili waweze kujikinga, waepuke.
Sawa, mimi
Wale ambao wamekwisha kuathirika tuko tayari kuwahudumia kwa dawa. Na mtu ana, yani hawa wale wenye sugu, tena mimi nawataka hao kabisa. Unajua tungesema watu wapige simu, lakini kuliwahi kutokea watu matapeli wanawapanga watu.
wenye sugu hao.
Sasa sisi hatutaki kuruhusu mtu apige simu, tunataka wewe binafsi unayenisikiliza na kunitazama uwe shahidi kuona kwamba kweli ninachokizungumza ni cha kweli, kwamba ni kweli mtu anapona kabisa na anakuwa mzima, na akifuata yale maelekezo tunayomwambia ni kwamba UTI ataisikia tu kwa wengine, lakini si kwake.
Sawa. Mimi bado nataka kujua hii nguo kwa jinsi gani? Choo inaeleweka.
Sawa.
Yaani choo, yani hata mimi naweza nikafafanua hapa kwa namna ambavyo mimi
Okay.
Maana yake umesema choo kuna bakteria.
najua.
Je, kwenye hiyo nguo kunakuwa na bakteria pia?
Good. Na nguo gani?
Okay.
Gauni, suruali, shati au nguo za ndani?
Labda nianze kwa kusema habari ya nguo zote kwa ujumla.
Na mfano mdogo sana ambao nitakao kupa na uzingatie au utafiti wa kwanza, angalia zile nguo zinazonyonyoka. Nafikiri umewahi kununua nguo labda kama ni taulo alafu ukajifutia ukaona manyoya nyoya
Ndio,
Umebaki
yamekubaki.
ndio.
nayo.
Hiyo ni dalili ya kwanza ya kuwa makini. Kwa hiyo unaponunua nguo mpya lazima uifue tena na maji moto.
Hata kama nimeitoa dukani, maana tumezoea mtumba.
Yes, ndio muhimu sana. Yaani unajua kitu ya kutoa dukani hata ingekuwa ni friji. Sasa sizungumzii mambo ya vitu sana, lakini kwa sababu umenigusia, hata friji unapolitoa dukani mpya, simetoka kiwandani, unatakiwa ukae kama siku 3 au 4 bila kuweka kitu ambacho utakakula.
Ndio. Ndio.
Yawe ni maji unaweka kule ya kiganda unatoa yanamwagwa ili kuondoa zile chemical ambazo zimetengenezea kile kifaa kule kiwandani. Ni ukweli nakueleza, unajua
Unafikiri nabisha? Yaani sibishi, lakini it's a breaking news.
Kwa sababu tulikuwa hatuna hiyo elimu.
yani hebu jaribu kuingia kwenye akili yako, kile kitu kimetengenezwa kiwandani, kimetengenezwa na chemical. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa mfano kuanzia vile vifaa vinavyotengeneza mpaka rangi inayopuliziwa. Kwa hiyo unapokuja kukitumia lazima uhakikishe kwa muda fulani vile vitu vinavyowekwa sio vya kutumia wewe.
Du.
Ndio hicho.
Hatukujua jamani.
Hii ni muhimu sana. Ndio maana nimekangazia kusema elimu na
Good.
Elimu.
maelekezo. Haya ni maelekezo ambayo ni simple, mtahitaji elimu. Aliyenisikia sasa hivi tayari kashapata maelekezo, anajua nikinunua friji jipya nisianze kuweka nyama sijui matunda alafu natoa nakula.
Ndio.
Ile ni sumu.
Yes.
Unajua huwa tunaambiana kwamba lisubiri lipoe, yani after 1 hour washa, yani lipoe kwa sababu gesi inakuwa imenini,
Lazima.
Imetikisika tikisika, mtikisiko
imepanda juu. Hicho tu ndo tunachokijua sisi.
Hapana, hata kwenye kula.
Kula na yenyewe inakuwaje?
Yes, ni muhimu ile chemicals zinazotoka kuanzia kwenye ile gesi yenyewe na vile vitu, lazima siku 3 mpaka 5 uhakikishe kwamba vitu ambavyo utakavyoviweka sio vya wewe kutumia, ni vya kulifanya lile friji kuliweka likae katika hali safi kwa kufaa kwa matumizi ya mwanadamu.
ya binadamu.
Twafa jamani, UTI inatuua, twafa.
Tuje kwenye nguo, tuje sasa kwenye nguo ili kwamba tusije tukawa tumewacha watu njiani. Mimi nawapenda sana hawa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Kwa sababu gani? Lengo kubwa tunataka Watanzania wawe na afya njema,
Ndio.
Ndio.
alafu waweze kutenda kazi ya kuzalisha taifa liweze kuwa na maendeleo mazuri na familia ziweze kukaa vizuri. Kwa hiyo kwenye nguo, unaponunua nguo mpya dukani, kabla ya kuivaa hakikisha umeifua. Kuna kufua kwa aina kama tatu. Huna zile dawa ambazo zinaweza zikafulia, achana hizi sabuni za kawaida, lakini kuna dawa ambazo ukishafua nguo unatakiwa usuuze. Yaani unaposuuza ile nguo kwenda kuianika, kuna dawa unaweka kwenye ile nguo alafu na hata wakitaka hizo tunazo, tuna supply vile vile,
Ndio unasuuzia, ndio unaanika.
Okay.
alafu ndio unaanika.
Mmejidhatiti.
Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo ile nguo lazima ipigwe pasi, tena ipigwe pasi yenye kueleweka. Na nguo za ndani, kwa sasa hivi nguo zote za ndani unazonunua, kila unapovaa hakikisha unasuuza na hizo dawa, alafu ukivaa piga pasi. Watu wengi tena nguo nyingine mtu anaanika ndani, sio hata kwenye jua nje, alafu anavaa hapigi pasi. Kwa hiyo hili eneo ni muhimu mno kuliko tunavyofikiri. Na mimi natamani serikali kama ingeweza, ingetoa fursa UTI ianze kuelimishwa kuanzia shule za msingi mpaka vyuo, liwe ni somo maalum kabisa. Vinginevyo athari kubwa ambayo tutakuja kuipata, watu wengi watakuwa wagumba.
Aya, mtafiti, sitaki kuchelewa na naomba tukupe heshima yako kwamba hivi mfanya utafiti kwa miaka mingapi kuhusiana na UTI?
Almost sasa hivi ni miaka kama 6.
Miaka 6.
Alafu baada ya miaka 2 tukaamua kuchukua sasa seriousness kwamba wale watu wa karibu tuliowasaidia sasa tunasaidiaje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana sasa tukaamua kwamba hiki kitu tukifanyie nini kazi.
Okay.
Kwa hiyo hii step ambayo tulioichukua tumeona ni ya muhimu sana, kwa sababu lengo la kwanza kabisa tunataka Watanzania wawe na afya njema.
Ndio. Okay.
Huu ugonjwa, athari ya kwanza unasababisha mtu anakuwa na fedheha, unafedhehesha.
How?
Ile kukojoa kwanza mara kwa mara, lakini yes,
Kwa maana ya kujikojolea kitandani au kwenda chooni?
Kwenda msalani mara kwa mara.
hapo nitafika kitandani, lakini kwenda msalani mara kwa mara.
Of course.
Lakini lingine unaweza ukafika mtu anafika msalani alafu anakosa mkojo.
Na wakati ulikuwa unahisi umekubana.
Ndio hilo, yani ukimpata mtu ambaye ameugua UTI akawa mkweli kuzungumza kutoka,
Du.
Asha, msaidie hapo.
akawa mkweli kutoka moyoni, anakuwa ni mtu akakuelezea uwazi kwamba athari alizoziona.
Msaidie kuweka vizuri the microphone. Mudi, thank you so much. Yeah.
Athari ya kwanza ambayo inafedhesha sana ni hiyo kwamba mtu anafika Chooni anakojoa alafu mkojo haupo, au anakojoa mkojo unatoka kidogo, alafu sasa anaanza kuwashwa na kusikia kama anachomochomwa.
Mkojo hautoki.
Lakini nyingine ni kwamba kuna wengine wakilala usiku anaota ndoto mbaya kama za mtoto mdogo. Anaweza akaota anajisaidia, akishtuka anakuta amechafua kitanda. Sasa hii, hebu nikuulize swali moja. Wewe umeugua UTI alafu uko ugenini ukajikuta umekojolea kitandani, ni fedhea sio fedhea?
Yeah,
Fedheha.
Tena kubwa sana.
kubwa.
Kwa sababu nafikiri unaweza ondoka hata labda alfajiri na mapema kabla wenyeji wako hawaja kuona, lakini bado watakuja kugundua.
Na mbaya zaidi.
Kwa hiyo tayari hata kwenye saikolojia, wewe kwenye ufahamu wako unapata tatizo.
Na hiyo ikiwa ukweni, bora ndugu zako atakustiri, ndio umeenda kwa wakwe.
Athari nyingine ni kwamba mtu anakosa kujisikia, tunasema safe, ule usalama. Yaani kila wakati anakuwa ni mtu wa wasiwasi. Na ndio maana wengi sana anapougua hataki kwenda kazini. Kwa sababu gani? Anajifili ile hali ya wasiwasi kila saa. Hakai kwa amani, hakai kwa furaha. Lakini athari nyingine ya mwisho ambayo hii ni kubwa sana, kuna kitu kinaitwa PID. Ni pelvic inflammatory disease. Hii baada ya mtu kuugua sana inachangia kuleta akapata kutokwa na uchafu. Yaani anapokwenda kujisaidia, baada ya kujisaidia, hasa kwa wanawake, anatoka uchafu, uchafu mweupe au wakati mwingine usaha kabisa. Sasa kama asipotibiwa kwa wakati, huyu mtu ana asilimia kubwa za kwenda kuwa nini?
Oh.
Mgumba.
I see.
Kwa hiyo hii athari ni kubwa sana. Sasa kwa wanaume sitaki kusema sana, lakini inapunguza nguvu za mwili na nguvu za wanaume na vitu vingi kadha wa kadha. Kwa sababu kwanza inamfanya mtu anakuwa hayuko salama, hajiamini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka atibiwe apone, akae salama kabisa, na tena ikiwezekana asaidiwe kwenye eneo la akili.
Azo home solution imekuja na suluhisho gani? Maana kama mnavyosema solution.
Home solution.
Suluhisho la kwanza kabisa ni nyumbani kwako kuwe salama. Kwa sababu kumbuka nimesema asilimia karibu 70 mpaka 75 ya UTI inapatikana chooni. Hivi vingine kama nguo na nini rahisi kuepuka. Lakini choo sasa kuna namna ya kukitibu choo chako. Dawa, maelekezo na matibabu tunayo. Ni wewe tu kuchukua hatua, kuwasiliana na sisi popote ulipo katika nchi ya Tanzania, tunakufikia bila tatizo liwaye lolote.
Okay. Mna dawa gani za kutibu kabisa kama hospitali?
Dawa za kutibu za usafi. Kwa sababu kumbuka nilitangulia kuzungumza mwanzo kwamba mtu anapougua, si ameugua mwili, hilo ni tokeo.
Aha. Ndio.
Lakini sasa lazima utafute chanzo. Labda nikisema tokeo naomba unielewe vizuri. Unapokohoa lazima tutafute nini kimemsababisha mtu mpaka akakohoa.
Chanzo.
Si ndivyo eh? Hapa tunaongelea maiki, kule wanasikia kwa speaker.
Ndio. Yeah.
Chanzo cha sasa sauti yetu kwenda ni maiki.
Mike.
Maiki.
Speaker ni kipokeleo. Kwa hiyo unapoona lile tokeo lazima utafute chanzo kiko wapi. Kwa hiyo tuna deal na nini?
Ndio.
Na chanzo.
Na chanzo.
Na tunapo deal na hichi chanzo na maelekezo ambayo tunampa mtu, tena nazungumza, narudia kuzungumza. Haya ni ya muhimu sana. Na mimi nimekazia nikasema hata mtu anapougua akienda hospitalini akaambiwa una UTI, muulize daktari ni huu ugonjwa unasababishwa na nini? Kwa nini mimi nimeugua?
Wengine wanasema pia kujamiiana ijapo haujahitaji.
Ni asilimia ndogo sana. Asilimia ndogo sana. Sana.
Kwa mujibu wa tafiti mlizozifanya.
Kwa mujibu, kwa sababu kuna mtu ambaye hajajamiana.
Good.
Na
Ndio.
Ana karibu miezi mitatu, lakini anao.
inamsumbua UTI.
Sasa hebu jiulize.
Sawa sawa.
Sitaki kwenda mbele sana kwenye hilo eneo la kujamiana, lakini tukazie tu kwa kusema kwamba ni kwenye eneo dogo sana. Lakini hii hairuhusu kwamba tukaruhusu ngono, hapana. Haina maana hiyo.
Ndio.
Umenielewa? Ina maana kwamba watu wajue kwamba vyanzo vya UTI ni nini. Alafu wakishaviepuka watu watakaa salama.